Kuishi si nyingi. Mwanadamu uliyezaliwa na mwanamke, siku zako za kuishi si nyingi. Mwanadamu uliyezaliwa na mwanamke, siku zako za kuishi si nyingi. Mwanadamu uliyezaliwa na mwanamke, siku zako za kuishi si nyingi. Nazokuja taabu, nazokuja taabu, nazokuja taabu, nazokuja taabu.
Wewe huchanua kama vile ua, kisha hukatwa. Tena hukimbia kama kivuli, wala hukai kamwe. Wewe huchanua kama vile ua, kisha hukatwa. Tena hukimbia kama kivuli, wala hukai kamwe.
Tena huna uwezo juu ya roho, kuizuia roho juu ya kifo, wala huna mamlaka juu ya siku, wala huna mamlaka juu ya siku. Siku yako, siku ya kufa, siku yako, siku ya kufa. Tena huna uwezo juu ya roho, kuizuia roho juu ya kifo, wala huna mamlaka juu ya siku, wala huna mamlaka juu ya siku. Siku yako, siku ya kufa, siku yako, siku ya kufa. Kwa hiyo mkumbuke Muumba wako siku za uhai wako baba. Kwa hiyo mkumbuke Muumba wako siku za uhai wako mama.
Maana uhai wako mwanadamu ni kama mvuke uonekanao kwa kitambo kidogo, kisha hutoweka. Ndivyo yalivyo maisha yako ndugu. Maana uhai wako mwanadamu ni kama mvuke uonekanao kwa kitambo kidogo, kisha hutoweka. Ndivyo yalivyo maisha yako ndugu.
Msalaba kuelekea Goligota. Aliubeba msalaba kuelekea Goligota. Msalaba kuelekea Goligota. Alizibeba dhambi zetu kuelekea Goligota. Aliubeba msalaba kuelekea Goligota. Alizibeba dhambi zetu kuelekea Goligota. Aliubeba msalaba kuelekea Goligota. Alizibeba dhambi zetu kuelekea Goligota.
Katika jina la Yesu. Amen.
Kuelekea, kuelekea, kuelekea.
Naomba tutangulie hivi. Naomba tutangulie nje kwa ajili ya ibada. Naomba tutangulie nje kwa ajili ya ibada.
Aliubeba msalaba kuelekea Goligota.
Naomba tutangulie nje kwa ajili ya ibada.
Aliubeba msalaba kuelekea Goligota. Aliubeba msalaba kuelekea Goligota. Alizibeba dhambi zetu kuelekea Goligota. Aliubeba msalaba kuelekea Goligota. Oh, kuelekea. Kuelekea. Oh, kuelekea. Oh, kuelekea. Oh, kuelekea. Oh, kuelekea. Kuelekea. Oh, kuelekea Goligota. Aliubeba msalaba.
Kuelekea Goligota.
Aliubeba msalaba kuelekea Goligota.
Alizibeba dhambi zetu kuelekea Goligota.
Aliubeba msalaba kuelekea Goligota.
Alizibeba dhambi zetu kuelekea Goligota.
Aliubeba msalaba kuelekea Goligota.
Oh, kuelekea, e kuelekea, e kuelekea, oh, kuelekea, e kuelekea, oh, kuelekea, e kuelekea, kuelekea, e kuelekea, e kuelekea. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
E, ni wewe kimbilio letu, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe tumaini letu, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niwakaribishe tena kwa ajili ya ibada hii ya mtoto wetu na ndugu yetu Shangwe Mwageni kwa kumaliza safari na kuondoka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Labda kabla ya yote naweza kuzungumza hapa duniani ni wasafiri. Hapa duniani tunaondoka. Kila mmoja ana namna yake Mungu amemwandalia namna ya kuondoka duniani. Kwa hiyo ni kweli inasikitisha kwa kuondoka kwa namna hiyo, lakini ndiyo safari ambayo Mungu amemwachilia Shangwe kwa ajili ya kuondoka duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ninaomba twende pamoja na mimi kwenye kitabu kile cha kitabu cha Wafilipi sura ya 3 mstari kuanzia ule wa 20 hadi 21. Kama una Biblia naomba fungua Biblia pamoja na mimi. Kitabu cha Wafilipi sura ile ya 3 mstari wa 20 hadi 21. Maneno ya Mungu yanasomeka hivi: Kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi wetu Yesu Kristo, atakaye ubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ambao kwa huo aweza hata kuvitiisha vitu vyote viwe chini yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anasema kwa maana hii sisi wenyeji wetu uko mbinguni. Maana hapa kuna kitu najifunza kwamba duniani hapa hatuna wenyeji. Duniani hapa hatuna mji unao ambao ni mji wa kudumu, bali mji wa kudumu tunategemea kwenda wapi? Mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata Shangwe alitamani kuendelea kuishi, Shangwe alitamani kuendelea kuwepo, lakini kwa sababu ya safari, kwa sababu ya muda, kwa sababu ya muda wake wa kukaa duniani umeisha, safari yake ikawa imeshafika ya kuondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sasa Shangwe ameshaondoka. Neno hili linakuja kwetu sisi tulio wazima. Je, kama Shangwe ameondoka kwa namna hii, sisi tuliobaki tunajiandaje kwa ajili ya safari? Tunajiandaa kwa namna ipi kwa ajili ya safari? Kwa sababu Biblia inasema hapa tuna mji udumuo, bali tunautafuta ule ujao. Na kama tunautafuta ule ujao, tunautafutaje huo mji ujao? Je, tunautafuta kwa kwenda kuhangaika na mambo ya duniani, au tunautafuta kwa kumtafuta Mungu aliye hai, au tunautafuta kwa kuhangaika na vitu ambavyo havina uhai, na vitu ambavyo havina pumzi, na vitu ambavyo haviwezi kutusaidia sisi kwenda mbinguni kwa Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Shangwe ameshaondoka, ameshaondoka. Maana kama ameshaondoka, hata kama tulikuwa tunampenda, ameshaondoka. Sasa sisi tulio wazima tunapaswa kujiandaa kwa ajili ya safari ya kwenda mbinguni. Hapa hatuna mji udumuo, bali tunautarajia ule ujao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukisoma kitabu kile cha Ayubu 14 na mstari kwanza wa kwanza, Biblia Biblia inasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi sio nyingi, siku zake za kuishi ni chache. Biblia inasema naye amejaa taabu na shida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa duniani hauna mji udumuo, bali unautafuta ule ujao. Anasema duniani tunayo taabu, tunayo dhiki, tunayo mambo mengi ambayo yanatukumba. Leo ni mzima, haujui kesho yako itakuwaje. Hata Shangwe hakujua kwamba leo angeweza kuondoka jana, alikuwa hajui. Hata wewe haujui chochote. Ni fumbo ambalo Mungu ameliweka. Laiti Shangwe angelikuwa anajua ama anaondoka duniani, asingeweza kwenda kwenye kisima. Bwana Yesu asifiwe sana. Asingeweza kwenda kwenye kisima, lakini ni jambo ambalo alikuwa halijui. Ama akienda kwenye kisima ataondoka. Laiti angelikuwa anajua kwamba pale kuna mtego wa mauti, asingeweza kwenda, lakini alikuwa hajui ama kuna mtego wa mauti pale. Hata wewe haujui kesho yako kwamba kesho yako itakuwaje. Ni kweli ni mzuri wa sura, una umbo nzuri, unakula chakula unashiba, unalala pazuri, lakini haujui kesho yako kwamba utaendelea kulala hapa au utaondoka kwenda mbinguni. Haleluya, haleluya. Sasa Mungu anasema unajiandaaje kwa safari hiyo? Umeshafunga begi lako tayari kwa ajili ya safari, au unabaki na vimondo unaruka usiku, au unajiandaa kwa kuruka na uchawi? Kwa sababu mwingine uchawi anaona ndio sehemu ya maisha yake, amesahau kama na yeye atakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amesahau kama na yeye atakufa. Anaroga, ni kweli anaroga na wa wengine, lakini maisha yake hata yeye mwenyewe hajui ama kesho anaweza kuamka. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Neno linatukumbusha habari ya maandalizi yako binafsi, kwamba unajiandaaje habari ya kwenda mbinguni. Hapa tuna mji utumuo. Biblia inasema hata mwili wa kuharibika uvae kutokuharibika, maana upewe mwili mwingine. Haleluya, haleluya. Lazima ujiandae kwa safari ya kwenda mbinguni, kwa sababu hiyo ni fumbo, haujui kesho yako itakapokuwa, haufahamu maisha yako itakapolala leo, kesho utaamka haujui. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama unasema mimi kuokoka kwangu mimi ni bado sana, angalia Mungu anawaza nini kwa ajili yako. Shangwe alikuwa hajui, lakini Mungu aliyokuwa anayawaza yalikuwa ni mema kwake. Biblia inasema mjajui mawazo ninayowazia ninyi, anasema ni mawazo yaliyo mema. Haleluya, haleluya. Mungu anatamani uishi maisha ya utakatifu. Lazima ujue kusudi lako la wewe kuwepo duniani. Mungu amekusudia nini juu ya maisha yako? Hajakusudia uende kuhangaika, hajakusudia uende kuhangaika na mambo ya dunia. Mungu anataka ubadilike, halafu mgeukie Mungu aliye hai, ndipo Mungu akupe neema. Ukisoma kitabu cha Mithali, Mithali 10 mstari wa 27, anasema kumcha Mungu waongeza siku za mtu, bali miaka yao ya walio waovu anasema inapunguzwa, inakuwa michache. Je, miaka yako inaongezeka au inapungua? Maisha yako nayo yaishi haya yanafanya miaka yako iongezeke au miaka yako ipungue? Ni swali la kujiuliza. Haleluya, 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 haleluya. Ni swala la kujiuliza. Lazima utafakari maisha yako kwamba maisha ninayoishi yanampendeza Mungu au hayampendezi Mungu. Biblia inasema mwenye kuchafuka na azidi kuchafuka sana, na mwenye kutakaswa azidi kutakaswa sana, ili siku utakapokuja kulipwa ulipwe sawasawa na kazi yako. Mfanya kazi anastahili ujira. Ukishafanya kazi unastahili ulipwe. Usipolipwa si unalalamika. Wala lazima ujue kwamba kazi unayoifanya kuna malipo. Kama ni mlogaji, loga sana. Yaani kama wewe ni mwanga, wanga sana. Kuna wengine watoto wadogo wana vimondo wanaruka usiku. Loga sana. Yaani waruka na nyungo sana. Lakini lazima ujue mwisho wa siku kuna kulipwa. Siku moja naomba Mungu ikiwezekana mchana unapokuwa naruka na ungo aporomoke anguke, alafu aibu imkute. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kuna watu hawalali usiku, wanakabwa, wanahangaika, wanataabika. Haukiangalia anayemtaabisha ni mtu wa karibu ambaye anaenda anamsalimia na mkono anampa, anamwambia pole, umeamkaje mpendwa? Hali ni mwanga. Mungu anataka uache hizo ndumba, halafu mgeukie Mungu mwenye uhai. Haleluya, haleluya. Umgeukie Mungu mwenye uhai. Baada ya hapo maisha yako yanabadilishwa na miaka yako inaongezeka. Lakini ukibaki na uchawi, ukibaki unahangaika na mambo ya dunia, Ataweza kukusaidia chochote, na mwisho wake ni mauti. Hapa Biblia inasema roho itendayo dhambi ndio itakayokufa. Haleluya, haleluya! Roho itendayo dhambi ndio itakayokufa. Ni bora ya Shangwe amekufa katika Bwana, maana alikuwa anamtegemea Mungu, tumaini lake alikuwa ameliwekeza kwa Mungu. Kwa hiyo hata hiyo ajali wakati namkuta, yamkini Shangwe alikuwa ameshaondoka, ni mwili tu, alikuwa ameshaondoka, kwa sababu lazima ujue yuko mtu wa ndani, yuko mtu wa nje. Kwa hiyo kama mtu yuko wa inamani halafu yuko wa outmani, wakati wa inamani alikuwa ameshaondoka, amebaki wa outmani ambayo ni ligogo tu linatembea, lakini Shangwe mwenyewe alikuwa ameshaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tupo tunatimiza ulizika ni mwili ambalo halina uhai, wakati Shangwe alishaondoka muda mrefu. Wewe unaondokaje maisha yako? Lazima utafakari sana kwamba unaondokaje maisha yako. Ni kweli una afya nzuri, angalia, je, afya yako hiyo inakufanya uende mbinguni au hauendi mbinguni? Bwana Yesu asifiwe. Unakuta mtu anahangaika na magonjwa, anaumwa, lakini kumgeukia Mungu hataki. Nataka nikwambie jibu la mwisho ni Yesu Kristo. Wewe geuka kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Wewe geuka kwa Bwana ili Mungu aachilie neema. Biblia inasema iko njia ionekanayo ni sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wa hiyo njia ni njia za mauti. Halafu Biblia inakuja inasema, mimi ndimi njia ya uzima. Anasema mtu haji kwa Baba bila kupitia njia yangu mimi. Manake Yesu Kristo ndio njia ya kweli na uzima. Ukimpata Yesu Kristo umepata vyote. Hakuna uchawi utakuweza wewe, hakuna uganga utakuweza wewe, hakuna ushirikina utakuweza wewe, kwa maana ndani yako yuko mwanaume ambaye ndio Yesu Kristo. Hakuna giza litakalo kushinda, hakuna uchawi utakao kushinda. Wanapopambana na wewe hawakuwezi, wanapambana na mwanaume Yesu yuko ndani yako. Haleluya, haleluya. Hamnanielewa sema amina. Hamnanielewa sema amina. Yuko Yesu Kristo ndani yako anayeweza kubadilisha maisha yako, anayeweza kubadilisha maisha yako. Unabadilishwa maisha na mbinguni unaenda. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ibada hii inatukumbusha kwa habari ya matengenezo. Tupo kwa ajili ya sisi tulio wazima. Tengeneza maisha yako mpendwa, tengeneza maisha yako. Sio wakati wa kubaki kwenye matope tena, ni wakati wa kuhangaika na Mungu. Shangwe alikuwa hajui, hata wewe haujui kesho. Badilisha maisha yako. Yupo mwenye kesho yako anayejua, yupo mwenye kesho yako anayejua. Yeye atakuondoa kwenye mitego yote ya maadui, atakuondoa kwenye mitego yote ambayo shetani alikutegea. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wa mbinguni akubariki na akupe neema. Kwa neno hili fupi, naomba niweze kuomba. Fumba macho yako niweze kuomba. Labda kama kuna mtu anasema nataka kuokoka, tunatangaza kama kuna mtu anasema nataka kuokoka maisha yangu, umkabidhi Yesu Kristo. Usiwaonee haya watu. Biblia inasema atakayenionea haya mbele ya watu, hata mimi nitamuonea haya mbele za Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unatamani kuokoka, geuka, mwambie Mungu, mimi niko tayari. Yeye ndo anayeangalia moyo wako, anayeangalia moyo wako. Yeye ndo anayechunguza moyo wa kila mmoja hapa, kwamba huo moyo ni moyo uliojiandaa kiasi gani. Bwana Yesu asifiwe. Naomba niweze kuomba. Baba Mungu, asante uliye mwema. Asante Mungu uliye mwaminifu. Asante Bwana, maana umeachilia neno hili kwa muda mfupi. Baba, umetufundisha jinsi ambavyo watu wako wanatupasa tuishi. Bariki Mungu watoto wako hawa. Baba, watie nguvu neno hili likafanya kazi kwenye mioyo yao, likapiga kelele wakaapo, likapiga kelele watembeapo, likapiga kelele walalapo, likapiga kelele waamkapo. Baba, likazidi kusema na maisha yao, likazae moja mia mia moja mia moja thelathini moja elfu, likazae watoto wako Mungu waingie kwenye neema yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, asante Mwokozi kwa sababu tumekusanyika, tumesikia neno lako na aliyetukusanya ni Shangwe. Baba, ninaomba ratiba zote hasa ambazo Mungu zinaendelea mahali hapa na ratiba za kusafiri kuelekea Songea, Baba, ninaomba ukafunike na kulinda, ukatamia kwa damu yako.
Ninakemea kila nguvu ya giza, kila roho za uchawi na ushirikina kwa jina la Yesu Kristo, kila maroho ya kipepo na vikao vya kishetani vilivyokalika kuzimu, vilivyokalika makaburini, vilivyokalika kwenye viwanja vyote, vilivyokalika kwenye miti, kwa jina la Yesu ninasambaratisha na kuharibu. Ninatamka neema yako na nguvu yako Mwokozi ikatembee na kuonekana. Malaika wako wa ulinzi wakatembee pamoja nasi katika safari hii Baba, wakawe pamoja nasi, wakatufunike mbele, wakalinda nyuma, wakalinda pembeni, wakazingire. Na kataa ajali, na kataa mipango ya adui kwa jina la Yesu. Baraka zako na neema zikafuatana nasi watoto wako katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Sema amen. Piga makofi yako namna.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Tulipopata taarifa kwamba kuna mwenzetu ametuacha kwa ajili ya watoto wetu, kwanza ni washukuru walimu kwa umoja wenu mliokuja kwa Mungu awabariki sana. Lakini pia nimkaribishe mjumbe wa kamati ya shule, atatoa taarifa fupi, hapo ndio tuendelee na ratiba nyingine. Karibu mjumbe aliyeandaliwa kutoa taarifa fupi, mjumbe wa kamati ya shule Mshikamano.
Bwana asifiwe sana. Msifu Yesu Kristo. Na mimi nasema hapa kwa niaba ya kamati ya shule na uongozi wa shule. Huyu marehemu ni mwanafunzi wetu pale shuleni. Tulikuwa tunampenda sana. Alikuwa anajitahidi sana darasani. Sasa kwa utamaduni tulionao pale shuleni, mwenzetu akitutoka, aidha mwanafunzi mwenyewe au mzazi wake, tuna utaratibu wetu kwamba tuna muhani mwenzetu. Kwa vile mtoto amefariki, basi tunatarajia kuja kuwahani familia. Sasa tumekuja mbele yenu wazazi wenzangu kuwaombeni. Jumatatu shule inafungua, tutawapa ujumbe vijana wetu hapa kwamba mwenzetu Shangwe ametutoka, tunatakiwa tukatoe pole pale nyumbani kwa wazazi kama shule. Kwa hivyo watakuja kuwaombeni wazazi msaada, hatuweki kiwango. 100, 50, 500, 1000 vyote vitapokelewa. Hatuweki kiwango kwa sababu tukisema kiwango tutakuwa tunakosea. Mwingine hana uwezo, anasema kwa sababu mimi sina 1000 siwezi kutoa. Wewe mpe mtoto wako hela ambayo unadhani itapendeza kutoa kama pole kwa mwenzetu, kwa wazazi wa mtoto mwanafunzi mwenzetu. Hilo zoezi litafanyika Jumatatu, watakuja na ujumbe nyumbani jioni. Sorry, Jumanne. Watakuja na ujumbe huo nyumbani. Kwa hivyo tunaombeni sana. Walimu na uongozi wa shule tumejaribu kujipiga piga, tumeleta michango leo, lakini wenzetu hawa walikuwa hawana taarifa. Hawa wachache tumewaomba tu waje washiriki na hili zoezi, lakini michango yao tunaitegemea kuanzia Jumanne. Kwa hivyo naombeni wazazi wenzangu, hawa wamesikia sikia, lakini sidhani kama watapeleka rasmi Jumatatu, Jumanne wao watatangaziwa kule shuleni. Lakini sisi ambao tumekuja, kuna mtoto shuleni, basi jitahidi Jumatatu kija na Jumanne kija na ujumbe huo, hebu mpe kiasi utakachowiwa. Hatuna kiwango. Nitawashukuru sana na Mungu atawabariki sana wale tutakaotoa. Mungu awabariki sana, asanteni sana.
Nashukuru mjumbe wa kamati ya shule, lakini nimeona hapa nimesema kuna wanafunzi wawili ambao wataambatana kwa ajili ya kumsindikiza rafiki yao. Ni wawili walimu, lakini mjue kwamba wanafunzi wawili safari ya kutoka hapa mpaka kule ni mbali. Hebu angalau tufanye utaratibu, mna balance, mweka balance kidogo ya kununulia watoto wawili machungwa nini. Mmeweka balance vizuri. Mungu awabariki sana. Ila lazima tuliangalie. Maana hawa ni watoto, lazima unapofika sehemu gari itasimama, watakunywa maji, watanunua chungwa, mwalimu atawanunulia. Maana ile safari ni ndefu kwa ajili ya hawa watoto. Basi niseme jambo lingine, wakati unaandaliwa mwili, kuna mwenzetu ambaye alikuwa anaandaa kule. Mimi nilikuwa na majukumu mengine ofisini kule. Gharama pale zimetolewa shilingi 60,000. Wenyeji mnajua uandaji wa pale mochwari, mnajua huwa hatuandai bure. Sawa ndugu zangu, huwa hatuandai bure. Lakini swala hili limetokea ni ghafla. Linapotokea swala hili kila mmoja hela hazikai mfukoni. Sinaeleweka ndugu zangu? Tulikuwa tunaangalia 60,000 tutatoa kwenye michango yetu tumrudishie aliyokuwa ametusaidia hii. Sawa ndugu zangu? Natoa tangazo rasmi. Kwa sababu hata kama ingeshindwa kununua jeneza tungenunua sisi pamoja na wewe. Sawa? Pamoja na Kwa hiyo tutatoa 60,000 tutamrudishia huyu bwana aliyekuwa ametuandalia pale. Na Mungu ambariki sana. Hata ningekuwepo mimi ningetangaza hivyo hivyo. Lakini mimi nilikuwa na majukumu mengine, lakini Mungu ambariki sana. Kwa hiyo baada ya hiyo hela basi ataenda kuiona kwenye kamati inayohusika. Basi baada ya kusema hayo, niombe aliyeandaliwa kutoa neno fupi kwa wanandugu. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Kelvin Celestine Wambano. Mfiwa ni mtoto wa dada yangu, ni mjomba wangu. Mimi naishi hapo jirani tu Mgololo. Kwanza nitoe shukrani kwa serikali ya mtaa wa Mshikamano. Mungu awabariki sana. Jambo la pili nitoe pongezi nyingi kwa walimu. Nimeona mshikamano wenu ni mkubwa mno. Kuna kitu nimejifunza. Jambo la tatu ni wapongeze wanamshikamano wote. Nasema Mungu awabariki sana. Mungu awabariki. Mungu awabariki sana. Wakati napata hizi taarifa nilijua nitafika hapa nitakutana na wakati mgumu. Sasa niliposikia kwamba mjomba hayupo, yuko Songea, nilijua nitakutana na mazingira magumu. Lakini Mungu ametenda ya kwake. Nimefika hapa, serikali, wananchi wa Mshikamano mmefanya mambo makubwa sana. Mungu awabariki sana. Wachungaji, Mungu awabariki sana. Sisi hatuna la kusema. Kuna mambo makubwa manne. Kwanza, imani, tumaini na upendo. Lililokuwa ni upendo. Kwa hiyo umetekeleza ule upendo ambao Mungu ametuagiza. Pendaneni kama alivyowapenda Mungu. Na kweli sisi mmetupenda. Kwa maneno haya nasema asanteni sana. Asanteni sana. Salamu tufikishie kwa uongozi wa polisi, madaktari, watu wote walioshiriki kwa namna moja au nyingine. Mungu awabariki sana.
Asante.
Asante.
Pia hata wewe Mungu akubariki sana. Tumepokea baraka, hata wewe mwenzetu Mungu akubariki. Jamani, linaumiza. Ukiwa una familia lazima utaumia sana. Hata sisi mnaona tunaongeaga mbele ni viongozi, huwa tunaumia vile vile, ila hatuna jinsi, lazima tuongee. Naomba wanaowiwa kwamba kuna watoto wetu wanasafiri, wapo wawili. Kuna mwenzetu amechangia hela kwa ajili ya machungwa njiani. Wewe uliyebarikiwa unaweza ukatoa. Uliobarikiwa ya matunda kuanzia 200, kuanzia 100, kuanzia 500. Uliyebarikiwa, naomba mwenzetu ameongeza mwanga. Uliyebarikiwa, mwalimu unasafiri na watoto na kuomba. Mwalimu Manga, naomba uliyebarikiwa, inaumiza, una 200, naomba hapo. Chongolo, njoo hapa, simama hapo mwalimu wangu. Naomba zote tufanye kwa muda mfupi. Uliyebarikiwa dakika 5 hivi. Uliyebarikiwa, wazazi, mtoto alikuwa wa kwetu. Asante. Asante. Naomba uliobarikiwa una 200, una shilingi ngapi? Naomba. Uliobarikiwa. Naomba mliobarikiwa na baba wenzangu mliobarikiwa na 500 naiomba. Hela yoyote uliobarikiwa na Bwana naiomba. Mjue na mwanafunzi anatoa fedha. Sasa kama wewe hata 200 huna, ndugu zangu, naomba tusaidiane. Naomba uliobarikiwa, muwe una uchungu miezi 9, lakini leo linatokea hivyo. Mje tu, mje tu, Mungu atawalipa. Ukisikia baraka unapata kwa mfumo huu. Karibu. Karibu. Ujumbe sogea hapa, saidieni kuhesabu hela pale. Karibu ndugu zangu.
Na injili yoyote inayohubiriwa tunahubiriwa sisi tukiwa wazima. Imani yetu inatufanya tufike mbinguni na pamoja na matendo yetu. Naomba hesabu hapo, mkishakuwa mmehesabu. Nilikuwa naomba mwalimu akabidhiwe hizo hela. Hizo hela kwa ajili ya matumizi njiani ya kwenda na kurudi. Naomba mwalimu wangu, watoto wangu hawa, basi hiyo hela kwa ajili ya njiani. Asante sana. Lakini mliokuwa mmetoa, na Mungu awabariki sana na wazidishie pale ambapo mlipopunguza, na hizi baraka aliposema mchungaji, na mbarikiwe kweli kweli. Basi naomba, naona kuna jambo nataka ongee kidogo, nipe dakika moja. Mwalimu Manga, karibu.
Asante. Binafsi kama mwalimu wa shule ya Mshikamano pamoja na walimu wenzangu pamoja na uongozi wote kwa ujumla, tuwashukuru sana kwa sababu jambo hili limekuwa ni ghafla, hamna aliyetambua kwamba Shangwe leo hii ataondoka. Lakini niwashukuru kwa ushirikiano mliouonyesha na Mungu awabariki sana. Tunawashukuru mno, Mungu awabariki. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru mtumishi wa Mungu kwenye neno.
Asante sana.
Kila sikiae, kila sikiae. Basi nipende kuitumia nafasi hii kwanza niwape ndugu wote pole, pole sana na msiba uliotukuta. Kwa ujumla wote tujipe pole. Basi nataka nitoe jambo kidogo kwa ajili ya mtoto wetu aliyopatwa na mauti hii. Wote kama awali nilipokuwa nimetangaza asubuhi kwamba mjue kwamba tumepatiwa na msiba, ni ajali. Mnakumbuka? Basi mtoto wetu alikuwa anachota maji kwenye kisima hicho hapo. Hatutatoa taarifa nyingi kubwa sana, lakini mjue kwamba mtoto wetu alikuwa anachota maji hapo. Bahati mbaya ikamkuta, akatumbukia kwenye kisima. Jitihada zikaendelea kwa ajili ya kumuokoa, kumpeleka, kumkimbiza dispensary. Wakampokea, akaendelea na matibabu. Bahati mbaya mauti ikamkuta. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini nitoe wito, nirudie tena. Nirudie tena. Nilishatoa asubuhi kwamba visima vyote, nasemea vile vya mtaa wa Mshikamano, kwamba umechimba kisima, funga geti. Funga kigeti, piga kufuli, ndio usalama. Lakini nilishatangaza tena asubuhi, huruhusiwi awe mama awe baba kumtuma mtoto aende akanyonge maji. Ninachosemea watoto ni hawa watoto wetu wanafunzi hawa. Tunasikilizana vizuri? Ni hawa watoto, inaumiza. Yaani inatuumiza kweli kweli. Hatujui, ila Mungu ndio anajua yeye peke yake. Lakini nitoe ilani kwamba haruhusiwi mzazi yoyote kumtuma mwanafunzi yoyote kwa ajili ya kunyonga maji. Hiyo marufuku. Hata nikipita nikikuona umemtuma mtoto ananyonga maji, niliwaambia asubuhi nitadili na wewe. Wale asubuhi ambao waliopo hapa tulishakuwa tumezungumza kabisa. Naomba kama umechimba kisima, chota maji wewe mwenyewe. Umri wa kunyonga maji, umri usiuone kama wanaweza kunyonga maji hao. Mmenielewa vizuri? Mmenielewa vizuri? Ninaomba nitoe angalizo kwa wananchi wote wa mtaa wa Mshikamano. Popote nitakapopita mimi na wajumbe wangu, kisima hujaweka mazingira salama, nitanyoka na wewe. Na ole wako nimkuta ananyonga mtoto maji, nitanyoka na wewe. Na tuzidi kuomba, shetani yupo kazini. Jina la Bwana libarikiwe. Tuzidi, Shetani, watoto wangu, ukiona mama amekutuma ukachote maji kunyonga, mwambie mwenyekiti alishanikatalia nisinyonge maji. Mmesikia wanangu? Mmesikia? Huu wito nitamwambia hata mwalimu shuleni atangazie wanafunzi wote hawataruhusiwa kunyonga maji. Sawa ndugu zangu? Nitamwambia mwalimu wanafunzi wote hawataruhusiwa kunyonga maji. Basi baada ya kuzungumza hayo, ratiba nyingine itaendelea baadaye. Nirudishe kwa mwendesha ratiba aendelee na taratibu zingine. Asanteni sana.
Asante. Ndugu zangu, nafikiri baada mwenyekiti amesema ya kusema, tuyazingatie hayo. Lakini nirudi pale nyuma kabla ya kuanza msafara kwamba tulichangisha michango ile ya dharura. Kuna lile daftari la shilingi 11,000 na ile toa ndugu. Wale waliotushikia ile sadaka ya toa ndugu wapo wawili, naomba watupe total. Hesabu ya ile sadaka ya toa ndugu tumepata shilingi 119,000. Ninawashukuru sana kwa umoja wenu na kwa upendo wenu. Na umoja huu na upendo huu uendelee. Bwana Yesu asifiwe. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Poleni jamani na kuondokewa na mtoto wetu mzuri. Wanafunzi poleni sana kwa kuondokewa na mwenzenu, pia na walimu na ofisi nzima ya shule. Poleni sana. Nipende kuwashukuru pia watumishi wa Mungu kwa ajili ya neno. Mungu awabariki, maana limeenda kutujenga sisi sote. Asante. Naomba nitoe taarifa za michango. Naanza na michango ya mabalozi. Michango ya mabalozi jumla tupo 19. Michango ni 471,000 tumetoa mabalozi. Halaiki wa kina mama wametoa 69,500. Halaiki wa kina baba ni 135,000. Ikatufanya kuwa na jumla ya 675,500. Matumizi ninasoma kama ifuatavyo: mchele debe 1.5 ambao ni 61,500, maharage lita 10 30,000, mafuta lita 3 ya kupikia 15,000, mboga majani shilingi 5,000, mpiga ngoma aliyetugongea ngoma asubuhi ni shilingi 30,000, mawasiliano shilingi 5,000, vitunguu shilingi 1,000, kuni shilingi 5,000, chai ya asubuhi familia walituandalia lakini kulikuwa kuna upungufu kidogo, tukaongezea shilingi 13,000. Halafu kuna uandaji wa mwili mochwari shilingi 60,000. Pia kuna dharura imejitokeza hapa katikati shilingi 20,000. Ikatufanya kuwa na baki ya 400,000 na shilingi 5,000, 405,000. Asante, nimewasilisha. Pia kuna michango ya wakina mama ya upendo, ile huwa hatuingizi kwenye hesabu moja kwa moja. Imepatikana ni 147,700. Hiyo akina mama mtakapomaliza hapa tutaenda kumkabidhi mama mwenzetu ndani tukampe pole. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Basi nipende tutoe shukrani kama upande wa serikali kwa wenzetu waliokuwa wameingia kwenye kisima kwa ajili ya kumsaidia marehemu. Na Mungu ambariki sana sana. Kuingia kwenye kisima sio mchezo. Mimi ukiniambia hata una hela nyingi nyingi, mimi siingia hata kwa viboko. Kwa hiyo niseme Mungu ambariki. Japo mpigie na makofi. Yaani hiyo zawadi ndio tunampa, hata kama yupo hapa atajisikia faraja tulikuwa tumempigia makofi. Lakini sasa Nilikuwa naomba eneo letu hili sisi tuna wachungaji. Sawa ndugu zangu, tuna wachungaji. Nilikuwa naomba angalau wasogee hapa mbele wafanye maombi kwa ajili ya safari watakayokuwa wanaondoka hapa. Naomba wachungaji wa eneo wanao, hata kama sio mkaaji wa hapa, unatoka Uhuru, unatoka wapi, sisi wote ni wamoja, tunayemwabudu ni nani? Nilikuwa naomba basi wasogee hapa mbele waungane na mchungaji mwenzao wafanye maombi kwa ajili ya safari. Karibu sana watumishi wa Mungu ambao umevaa kofia ambayo haina ushirikiano, unaweza ukaishusha kwa heshima, tumpe heshima Mungu. Ambayo kofia umevaa haina ushirikiano, ishushe kwa dakika ngapi hivi, tumheshimu Mungu.
Asante mwenyekiti, kabla nani, na mimi naomba kwa niaba ya kanisa, nasoma kama kiongozi wa msaidizi wa askofu wetu, askofu wa jimbo, yeye ndio kama askofu wetu wa jimbo. Napenda kushukuru kwanza serikali ya mtaa pamoja na wananchi wote kwa ushirikiano wenu. Nasema Mungu awabariki sana, cha kuwalipa sina na cha kusema hatuna. Kwa niaba ya kamati kuu ya jimbo tuko tumewakilisha wawili, wenzetu tumeshatangulia kwa ajili ya maandalizi kule. Tuko mimi na mhasibu hapa. Shukrani yetu kubwa ni kwa uongozi wa serikali pamoja na wananchi wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia nimesikia faraja kuona wachungaji wapo na walimu na wanafunzi wenzake. Imetutia moyo pia kuona kwamba kumbe na sisi tunapendwa pia na si wa thamani. Kwa nje ya kusema kwamba yeye ni mwananchi mahali hapa, yeye ni baba yetu, kiongozi wetu kama askofu wetu wa jimbo. Kwa tunashukuru sisi kama viongozi tulio chini yake kwamba tunasema asante kwa ajili ya yote ambayo mmeyafanya. Mungu wa mbinguni aweze kuwalipa na kuwazidishia. Naomba tuende kuonyesha ushirikiano huu. Nimeona faraja yenu na kutusupport kwenda huko. Haikuwa rahisi, lakini najua ni upendo kuanzia uongozi, mshikamano wa uongozi kati ya kiongozi na mwananchi umekuwa ni mzuri sana. Na sisi tunajifunza kama viongozi wa kanisa kuona kwamba ni kitu gani kinachofanya serikali tubebe na sisi kiasi hicho. Na sisi tunajua kwamba kuna wakati na sisi tujue thamani ya serikali ni ipi, lakini thamani ya wananchi ni ipi. Bwana asifiwe sana. Kwa kusema hayo niseme Mungu awabariki sana. Sina mengi kusema. Labda sijajua kama mhasibu atakuwa na neno la kusema. Karibu mhasibu, uweze kusema neno.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwamba kwa yote mliyoyafanya, kadiri Mungu alivyoachilia kibali kwamba ni kitongoji sio kijiji, mshikamano, ndivyo ilivyo wananchi wanaoishi kwenye mji huu wana mshikamano huo huo. Yaani kadiri neno lilivyo la mtaa ulivyo, ndivyo ilivyo na mioyo ya watu wake. Mungu awabariki na Mungu azidi kuwalinda sana.
Amen.
Amen. Asante, nashukuru.
Basi naomba tuwapigie makofi watumishi wa Mungu kwa ujumla kwamba tumepokea hizo salamu, na huko muendako mtufikishie salamu, muwasalimie sana.
Asante. Kisha sana.
Basi nitoe jambo moja. Mimi mwenyekiti wenu sitakuwepo kwenye msafara wa safari. Nimemteua mjumbe huyu ndio ataongozana na safari. Kesho nina majukumu mengine ya kiserikali. Mjue mimi nipo, lakini tumemteua mjumbe ndio atakayeongoza msiba mpaka kule. Akifika kule basi naomba muunganishe kwenye uongozi wa kule. Asante sana. Basi baada hapo niwakaribishe watumishi wafanye maombi, lakini msisahau hata kutuombea shule yetu. Asanteni sana. Karibuni.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nimeona kabla hatujaomba niliweke vizuri hili. Hali ya hewa kwenye safari ya nchi yetu sasa hivi wote tutakuwa tunaisikia, si ndio jamani eh? Ajali zinazofanya nini? Zinazotokea. Kwa kweli Mungu ambariki sana mwenyekiti wetu kuwa na maono haya kwamba tuiombee hii safari. Tunatamani wenzetu wanaotuwakilisha kwenda kwenye msiba waende salama na warudi salama. Lakini kama alivyosema mmojawapo, tuko duniani, na mmoja jana jioni akasema na shetani naye yuko kazini. Jamani, amen. Ni vema tukawaweka kikamilifu kabisa hao ndugu zetu mikononi mwa nani? Mwa Mungu. Jamani, amen. Tuwaweke kikamilifu kabisa mikononi mwa Mungu kwamba Mungu awatunze.
Waende salama na warudi salama. Sasa niwaombe watumishi wa Bwana tusimame tu.
Naomba wote tuweze kusimama.
Niwaombe tusimame. Weka mikono yako namna hii. Kila mmoja atamke kitu kwa Mungu kwa habari ya safari ya watumishi wa Mungu hawa watakaokuwa wanaondoka mahali hapa. Tamka kitu, lile neno lako ni la msingi, ni la muhimu sana. Lile tamko lako utakalotamka kwamba waende salama na warudi. Hata kama hujawahi kuomba, tamka chochote, sema chochote kwamba Mungu wasaidie waende salama na warudi salama. Basi kwa umoja wetu twende mbele za Bwana. Baba yetu na Mungu wetu uliye mwaminifu, tunaliinua jina lako, tunakutukuza. Wewe ni Mungu unayeweza, wewe ni Mungu unayetenda, wewe ni Mungu unayeyajua maisha yetu, unakujua kuanza kwetu na kujua hata mwisho wetu.
Tunakuinua mno maana unaweza. Tunakuinua mno maana wewe ni Baba.
Hakuna mwingine ajuaye, ni wewe Bwana.
Tunakuinua mno maana wewe unastahili.
Asante kwa ajili ya haya yaliyotokea Baba, tunayapokea, maana hatuna namna nyingine.
Tunakuinua mno maana wewe ni Jehova. Tunakuinua mno maana wewe unastahili peke yako. Baba, tazama watoto wako Mungu, tunaondoka kwa ajili ya safari hii ya mtoto huyu Shangwe kwa ajili ya kuelekea
Mwamuzi wa mwisho ni wewe. Tunakuja kwako tena Baba kwa habari ya safari inayoanza mahali hapa.
Baba, ninaomba neema yako, ninaomba nguvu yako.
Watoto wako watakuwa wanaondoka mahali hapa, watakuwa wanatumia vyombo vya moto, watakuwepo barabarani.
Baba, ninaomba mamlaka yako na nguvu yako. Baba, ninaomba uwezo wako na Baba, ninaomba
Ee mwaminifu Mungu wetu uliye mwema, watangulie Baba, watangulie Baba, funike safari Bwana, iponye malaika zako watangulie, watangulie Jehova, neema yako ya ajabu Bwana wa mabwana, kawe pamoja na watoto wako katika jina la Yesu. Tunakemea, tunanyamazisha roho za ajali, kila kukibu kwa yule Bwana wa
Msiba huu nauweka Msiba huu nauweka.
Bwana.
Baba, nayaweka yote chini ya mkono wako Bwana,
Unaweza Mungu, hautanyamaza bali utaonekana kwa nguvu nyingine.
ninaamini Bwana utatusaidia, utatutangulia, utatuongoza, utatupitisha, utatulinda sote, utatusimamisha.
Funika Mungu kwa neema yako, funika Mungu kwa uwezo wako Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Tunazuia mabaya yote, tunazuia kila mitego tutainyakua, tunaachilia neema yako na nguvu yako, tunaachilia uwezo wako na mamlaka yako Bwana, kwa jina la Yesu Kristo.
Bwana, kwa umoja wetu Bwana utulinda, Bwana utusimamie, Bwana ututunze, Bwana utuhifadhi katika jina la Yesu. Naalika uwepo wako kwako Bwana.
Baba, funika na nchi na mambo yote Baba, ilinde kwa damu yako. Tunaharibu kila mitego ya adui, kila roho za mauti na kufuatana kwa jina la Yesu Kristo, zikaribike kwa damu yako.
Naamini ya kwamba wewe ni Bwana uliye Baba, kwenye mji
Ambawe
Ni Mungu, funika na kulinda, funika e Bwana, e Bwana, linda kwa damu yako na nguvu yako, ukatawale peke yako na kuonekana katika jina la Yesu Kristo.
Bwana, asante Bwana wako, asante
Wafunike watoto mashuleni Baba, walinde kwa damu yako katika jina la Yesu
maji
Maisha yao, familia zao, Bwana majeshi
Kristo.
yaliyo toka
wadhihirishe uwepo wako fanya Bwana majeshi. Asante Mungu hai, Baba hai, Bwana wasaidie Bwana, hai, usiwache Bwana, kaweze Mungu Baba.
unisa ina dhambi unifa mwamba we
Mwamba wenye imara,
kwako nitajificha, maji
kwako nitajificha, maji hayo na damu
yaliyo
yaliyotoka humu
unisa
unisafi na dhambi Bwana,
unifa.
unifanya mshindi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watumishi wa Mungu na washukuru kwa ibada yote pamoja na maombi kwa ajili ya safari.
Amen. Amen.
Hata sisi tuliobaki tusikome kuomba tukifika majumbani kwa ajili ya kuwaombea ndugu zetu wanavyoenda na wakati wa kurudi.
Amen.
Niombe siku ya kurudi basi majirani tutakutana hapa kwa ajili ya kuwapokea wenzetu.
Amen.
Balozi mahali popote, hii sauti tunayosema basi uichukue siku ya kurudi, basi tunafarijika tuwe wote hapa tuwapokee wenzetu. Basi baada ya kuzungumza hayo, basi baada ya hapo tulikuwa tunaomba sasa mwili wa marehemu tuubebe tuingize kwenye gari. Ipo hapa. Gari ipo hapa. Halafu wale ambao wanaenda na basi watazunguka hapa, kuna basi tumepaki hapo nje. Basi lipo tayari, lakini niombe tunapokuwa tunaenda tusiwe tunaachana sana kati ya basi na kati ya gari iliyochukua mwili. Basi nilikuwa naomba watumishi zimeisha. Nilikuwa naomba basi wa baba, basi nilikuwa naomba ile gari ifunguliwe milango kwa ajili ya kuingiza mwili wa marehemu. Wamama wanapoingiza mwili, basi kama kuna pambio tunazidi kuendelea kuimba. Tunazidi kuendelea kuimba, kama kuna tenzi tunaendelea kuimba. Karibuni.
Na wakati huo huo basi niombe wale ambao tulisema waende wakajiandae, kama wako tayari, basi tutazunguka kwenye lile gari, tutaitana majina, tutaingia ndani.
Kidogo gari.
Zinakunjuliwa vya upande mmoja, waje ukaa.
Yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha.
Basi naomba walengwa tuendelee kuimba. Walengwa waanze kuingia kwenye gari. Naomba mama wa mama, naomba mzungushe hivi apande kule. Kule mbele watatosha watoto. Vizuri wakikaa hapa. Halo, hapa wakikaa hapa. Wanatosha watoto. Sio wasimame.
Wachunga walishe kundi lako, wanyonge na wenye hofu wakawe mashujaa. Wale wa kunena wasiwe kunyama.
Hapo inaonekana vizuri hapo. La.
Na wewe mwanadamu, hebu jiulize kama umeshakata tiketi ya safari. Sisi tumeshaondoka, tumo safarini, meli yetu Ukombozi imeng'oa nanga. Na wewe ndugu yangu, hebu jiulize kama umeshakata tiketi ya safari.
Hapo zinachukua vyote na pamoja na sauti.
Sisi tumeshaondoka, tumo safarini, meli yetu Ukombozi imeng'oa nanga. Safari ngumu sana, meli yetu inasukasuka na mawimbi ni makubwa sana, tu karibu ya kufika ng'ambo. Safari ngumu sana, meli yetu inasukasuka na mawimbi ni makubwa sana, tu karibu ya kufika ng'ambo. Kila ndugu, njoo kwa Yesu, ukate tiketi ya kwenda mbinguni. Tiketi yako wokovu mama, njoo kwa Yesu ukate tiketi. Ima baba, njoo kwa Yesu ukate tiketi ya kwenda mbinguni. Tiketi yako ni wokovu wako, njoo kwa Yesu ukate tiketi. Safari ngumu sana, meli yetu inasukwasukwa na mawimbi ni makubwa sana, tu karibu ya kufika ng'ambo. Hii safari ngumu sana, meli yetu inasukwasukwa na mawimbi ni makubwa sana, tu karibu ya kufika ng'ambo.
Sasa mtaka kuchukua naye?
Safari ngumu sana, meli yetu inasukwasukwa na mawimbi ni makubwa sana, tu karibu ya kufika ng'ambo. Safari ngumu sana, meli yetu inasukwasukwa na mawimbi ni makubwa sana, tu karibu ya kufika ng'ambo.
Amina, amina, amina.
Yanaona damu ina nguvu, imeharibu uovu uliodhuru. Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo, na msifu Bwana kwa hiyo Utakaso nizame kuoshwa humo, na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Naondoka kutembea nuruni mwa mbingu, na moyo safi kabisa kumpendeza Mungu. Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo, na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo, na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso.
Misiba tunayokutana nayo kwa wakati huu ni misiba ya namna gani? Lakini tusipokuwa maandalizi sisi leo, iko siku tutatamani kurudi duniani kutengeneza cha kuwezekana. Tajiri akamwambia Ibrahimu, tafadhali mtume Lazaro duniani. Akawakumbusha ndugu zangu watano wanaishi huko kwa anasa, wanakuwa kwa starehe, wasije wakaja mahali pa mateso. Kuna watu ambao hawapendi kusikia habari za wokovu, hawapendi kusikia habari za Injili, kuona wataki, lakini wale kwambie iko siku utakufa. Ukija kufa utakufa katika lipi? Utaenda njia gani? Masharti mtu lazima achague njia. Hakuna mtu asiyekuwa na njia. Mganga nayo njia, mchawi na njia yake, kila mtu na dhambi na njia yake, na mtakatifu na njia yake, kila mtu na njia yake. Sasa tegemea wewe uchague njia gani. Ukichagua njia ya dhambi, ujue kuna maisha hatari mbele yako. Shetani ni mjanja, apate viburi kwamba wewe asikudanganye, hakuna hukumu, hakuna jehanamu. Lengo lake apate wengi kuwaingiza huko, lakini Mungu wa huruma anatuma wajumbe kila siku itapo leo. Ndio maana redio mnasikia, television mnasikia, makanisa mnasikia, mnakumbushwa kuacha dhambi, mnakumbushwa kutenda mema, mnakumbushwa kuacha anasa, mrudieni Mungu aliye hai. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amina, amina.
Lazima tengenezo, tutengeneze maisha yetu kwanza. Yesu akija akutengeneza. Okay, inawezekana tunaondoka kabla Yesu hajafika, lakini unaenda wapi uko kwenda? Unasema kwamba mimi wengine amekufa aje muona Yesu? Yeye mtamwona lini? Ishi unaondokaje? Malizia cha Ufunuo wanasemaje? Ufunuo sura ile 14 mstari wa 13.
Timotheo.
Kitabu cha Ufunuo sura ya 14 mstari wa 13. Tumalizie hapo.
Ufunuo 14.
13.
Neno la Mungu linasema, nikasikia sauti kutoka mbinguni
Linasema, nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika
ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana.
tangu sasa. Anasema heri wafu wafao katika. Kumbe kuna watu wanakufa, kumbe kuna muda tunakufa, lakini anasema wana heri wao wafao katika Bwana. Yesu sio kufa, heri yao wafao katika Bwana. Tena akasikia sauti kutoka wapi? Inamwambia andika, uwe ushuhuda, wanaosoma waelewe kuna wakati watu watakufa, lakini heri yao wafao katika Bwana.
Kuna mtu anasema kwa maneno haya mchana leo natamani kuokoka, kama siruhusu ibada kuu kuendelea, nafasi ni yako. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, Aziungamaye dhambi zake atapata rehema. Ukiona kwamba kuna mazingira hayako sawa, unatamani kuokoka, muda ni huu. Njoo uokoke kwa Yesu. Njoo kwa Yesu mchana leo, atakukomboa, atakuacha mbali na dhambi. Ukikumbatia dhambi itakumaliza. Mchana leo nakukumbusha, ukitamani kuokoka, nafasi ipo wazi.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu tumpigie Yesu makofi na vigelegele, kwa sababu huyo ndiye anayetufanya tuwe wazima. Bila huyo haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bila kupoteza muda, ningetamani kutumia nafasi hii kumkaribisha Baba Askofu wa kanda yetu ya Magharibi ili aweze kutupeleka mahali ambapo Mungu anataka kutusaidia asubuhi ya leo. Baba Askofu, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Familia ya mchungaji na mzee wetu Mzee Makenga na mchungaji mwenzetu Mchungaji Sarafini Mwageni pamoja na mama mke wake, lakini na watoto wake wa kiume sasa waliobakia wawili, Elia na mdogo wake, pamoja na familia mzima ya familia hii ya kina Mwageni, pamoja na majirani wageni kutoka Makambako, askofu wetu wa eneo la Madaba pamoja na wachungaji wote. Niseme poleni sana kwa ajili ya tukio hili ambalo limetupata kwa ghafla sana. Tulipokea taarifa alfajiri ya jana ya kwamba binti yetu Shangwe hatunaye tena duniani. Lakini wakati huu tunapoweza kwenda kumsindikiza mahala pake ambapo Bwana amemwandalia, yeye Shangwe ameshamaliza kazi yake, lakini tuna wajibu wa kukumbushana sisi ambao tunaendelea kusafiri kwenye dunia hii, kwa sababu sote sisi tutakufa.
Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu ninakushukuru, ninakutukuza kwa ajili ya wakati na saa hii. Asante kwa kuwa Mungu atupenda na kutuwazia mema siku zote za maisha yetu. Tazama Bwana Yesu, tunakushukuru kwa sababu umetusafirisha kutoka kule nyumbani mahali kufika, tumefika mahali hapa tukiwa salama. Naamini ya kwamba Bwana, upendo wako ambao Bwana umetupenda sisi watoto wako. Baba, nasema asante kwa ajili ya neema na kibali ambacho Mungu umetupa siku ya leo. Bwana Yesu, ninakuja mbele zako kwa kuwa nimetambua ya kwamba wewe ndiwe Mungu unayeokoa, ndiwe Mungu unayeponya. Hata kwa ajili ya yale yaliyosikiwa pale nyumbani masikioni pa watu, Mungu akaendelea kupiga kelele katikati ya maisha yetu. Na zaidi sana hata kwa ajili ya wakati tunapoendelea na tiba hii, tunaomba Bwana Roho Mtakatifu apate kutuongoza na kutusaidia. Zaidi sana namleta mtumishi wako atakayesimama kwa ajili ya huduma hii. Ninaomba Bwana wa mbinguni kamtumie kampendavyo wewe kunena siri ya ufalme wako. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. Ninaweka yote mikononi mwako nikiamini ya kwamba Bwana utakwenda kuanza pamoja nasi mahali hapa na utakwenda kumaliza nasi. Katika jina la Baba na la Mwana Mtakatifu nikiomba, na watu tuseme amen.
Amen. Niwakaribishe tena kwenye makao yetu ya milele ambapo sisi katika safari yetu ni lazima kuna mahala maalum ambapo tunaandaliwa na ili tuweze kukutana na Baba wa mbinguni. Na kama nilivyoongea nyumbani, hii ni safari ya kila mmoja. Hakuna atakayemuona Mungu kwenye gamba tulilonalo. Tangu pale Edeni, baada ya makosa mababu zetu kutokea, na Mungu aliendelea kuwa na mpango na mwanadamu. Lakini anamuonaje Mungu? Mwanadamu wa mwenye dhambi na Mungu mtakatifu. Lakini ni kwa njia ya kifo. Tangu Agano la Kale mpaka Agano Jipya unakuta ni watu sawa. Agano la Kale ni watu wawili ambao hawakuonja mauti kabisa. Tunamsoma mtu mmoja anaitwa Henoko. Yeye hakuonja mauti, Biblia inasema kwa sababu alienda pamoja na Bwana. Tabia zake ziliambatana na Bwana. Kwa hivyo Mungu akampa lift, kwa hivyo hakuonja mauti. Lakini mwingine tunamsoma Elia. Na watatu katika Agano Jipya ni Yesu Kristo. Ingawa yeye alionja kwenye mwili huu, ilikuwa lazima aonje, afe na yeye awe mlimbuko la kwanza katika wale watakao katika Kristo, ili siku moja wainue tena. Kwa hivyo ni kama watatu katika historia, hawa hawajaonja mauti, wana lift ya moja kwa moja. Lakini sisi wengine kama nilivyosema pale nyumbani, unless otherwise, kama Yesu aje sasa. Lakini kanuni ni ile ile, hatutawatanguliwa hawa waliolala kwenye Kristo. Sio wote. Hebu mwambie mwenzako, sio wote. Waliolala katika Kristo Yesu kwanza watafufuliwa. Naomba utunze hiyo. Waliolala katika Kristo, waliokufa katika Kristo kwanza watafufuliwa. Halafu akija kama saizi, na sisi sasa tuliokuwa hai tutageuzwa, tutabadilishwa, na sio kila mmoja walio na Kristo Yesu tutageuzwa. Hao wengine watasubiria ungo nyingine na mpango wao, ila sisi ambao tuna Yesu tutageuzwa, ili gamba hili lihamishwe, tuvikwe gamba lingine, alafu na kaka. Hebu mpe Yesu Kristo makofi mengi na vigelegele. Ni furaha sana kuwa na Yesu Kristo kwenye maisha. Kijana wangu, naomba nisomee kitabu cha Mhubiri mlango wa 3, soma mstari ule wa pili. Tuko kwenye nyakati za mwisho.
Mhubiri sura ya 3 na mstari wa 2, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa.
Yes. Anza na mstari wa kwanza huo.
Mstari wa kwanza nasema kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa.
Asante, asante. Hapo. Kila jambo lina kusudi chini ya jua. Na jambo la kwanza, kuna wakati wa kuzaliwa, lakini kuna wakati wa kufa. Kitabu cha Mhubiri kiliandikwa na mfalme anaitwa Suleiman. Leo watu wasema mimi nakula bata, eti Ulanzi. Huyu mwanamume alikula vitu kama ni mawiksi amepanga mezani, amekula bata kwenye dunia hii. Wanawake akawa na wanawake mia ngapi? 300. 700.
700.
700. Alafu na vimada vimada pembeni mia ngapi?
300.
300. 1000.
Kwa hivyo kama kuna majogoo duniani hapa, hakuna jogoo atakayemzidi kama Suleiman. Lakini pamoja na hayo yote, kwanza kaandika ni kama kujilisha upepo, ni ubatili mtupu. Lakini baadaye akasema ni akaandika kumbe hata kama kuna hayo yote, lakini akagundua zipo nyakati mbili tu. Nyakati za kuzaliwa lakini nyakati za kufa. We are born and to die. Mambo mawili tu, tunazaliwa na kufa. Sasa kwa nini tunausoma mstari huu tena? Nikikompare na kule, naomba ukumbuke. Yaani jambo jepesi ukakumbuke kwenye tukio la leo la sherehe ya shangwe, ametukumbusha sisi wafanyakazi tunavyo mikataba inavyokatika na sisi tutakatika hivyo hivyo. Utunze tu hilo. Kuna nini uliojifunza kama mikataba ya wafanyakazi inavyoishia na maisha yetu yana ukomo. Lakini na hata hapa kuna kuzaliwa na kuna kufa. Wizara ya Afya leo, mama anapokuwa mjamzito wana mikakati maalum. Ni lazima vitenge vitano, ataambia ataleta na dishi na kila kitu. So we are preparation. Maandalizi kwa ajili ya kuzaliwa mtoto. Lakini changamoto iliyopo leo kwa wanadamu wengi, hawana maandalizi kwa habari ya kifo. Wengi wanafikiri kifo ni ghafla, kifo ni dharura. Kifo sio dharura. Kama kuna kuzaliwa na kuna kufa, so unahitaji kufanya maandalizi hivyo hivyo kama unavyotaka kumpokea mtoto. Pinda mgongo kwenye pombe, lakini ujue kwamba kuna kufa. Weka maandalizi. Na maandalizi haya hakuna namna nyingine, ni kwa njia ya kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi kwenye maisha yako. Ili siku kifo kikikukuta ufe na Bwana. Hiyo ndio analotazamia Mungu. Kama sote tutakufa, sote tutakufa, lakini lazima tujiulize tunakufa kufaje? Hebu muulize mwenzako, tunakufa kufaje? Lakini hiyo ndio issue. Kifo kitakukuta wapi? Kwenye pombe? Kinakukuta kwenye nyumba ndogo? Kinakukuta wakati umeiba mume wa mtu? Hapo ndipo kwenye issue. Hivi karibuni pale Songea kuna mfanyakazi mfanya biashara mmoja alifia gesi na binti.
Hivyo hivyo.
Mambo yenyewe sasa hizi ameshachoka kazi. Nasikia yule kijana yule akachukua sio nini kuongeza nguvu nikamuondoa ile pale. Ndugu zangu, nayo mambo yana guarantee. Kama nguvu inachoka unalazimisha nini? Kitabu cha wimbo ulio bora imeandika usiyachochea mapenzi, yaache yenyewe.
Kweli.
Leo watu wanachochea. Gia zimefeli, wanataka kuongeza. Wanakufa watu sasa.
Sema tupone baba.
Vijana, Mungu aliumba mwili wa mwanadamu kwa kinti ya ajabu sana.
Sana.
Kafanya ziada, utafia kule.
Kweli. Kweli.
Utafia kule. Kuongeza nguvu. Yaani aliongeza, aliyeweka hana akili. Unataka kuongeza nguvu leo kumkomoe, sasa unatoka jumla.
Umeona?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivi hii ni challenge vijana. Mimi nimemkomoa sana. Komoa tu na utakomolewa. Kuna guarantee. Kwa hivi Sulemani alionja maisha yote, lakini akagundua pasipo Mungu mimi ni bure tu. Hakuna tajiri duniani. Tunasifia sio nini Bill Clinton, wale marais wa Marekani walikuwa hawatamzidi Sulemani. Lakini mwisho wa siku akasema, Bwana, maisha pasipo Mungu nothing. Ndio maana Biblia inasema mtu kama anayeweza kuona fahari asione fahari juu ya ujinga au mambo mengine, aone fahari kwa sababu ana Mungu kwenye maisha yake. Hapa wewe ni jeuri. Kama kijana unaweza kuwa jeuri. Unajua hakuna kijana mzuri ana Yesu kwenye maisha yake, amejaa Roho Mtakatifu. Kijana huyu ni mzuri sana. Hakuna binti mzuri ana Yesu. Ukisoma kitabu cha Methali mlango anavyoelezea sifa za mwanamke mwema, anasema mwanamke yule ambaye ana control maisha yake. Anasema binti ya wengi wamefanya, lakini wewe umewazidi wote, kwa sababu ana Yesu kwenye maisha yake. Ana Yesu kwenye maisha yake. Binti ana adabu, mnyenyekevu. Sasa leo ngoma drone. Baba mlevi na mama naye mlevi. Sasa watoto nani anatunza? Nani anatunza watoto? Hebu ulize kina mama wenzako hapo, jamani, nani anatunza watoto? Wote ni kwenye vilabu mpaka saa 8 usiku. Baba na yeye mpaka machicha tu. Mmerudi ndo tunawaingiza watoto kwenye uchokola.
Tunawaingiza kwenye uyatima pasipo rasmi. Kuponda maisha. Maisha gani haya? Kwa maisha gani ya Mtanzania? Kwa maisha gani? Kulima unalima mashamba makubwa, alafu serikali inakupimia, tunanunua kilo 500. Kwa maisha gani? Kwa nini kilichopo usikae na watoto mle maisha yaende? Kuna wakati wa kuzaliwa na kuna wakati wa kufa. We are born and then you are die. Hiyo lazima tukumbuke. Kwa hivyo kama katika kuzaliwa kuna maandalizi ambayo lazima sasa kanga, doti, vitenge, plastiki na hata kwenye kufa ni lazima ufanye maandalizi. Na Biblia inasema ombeni kwamba nyakati zile za kuja Yesu Kristo zisije zikawakuta kwa ghafla. Na anasema heri wale wao wenye mimba na wanaonyonyesha, sio mimba yule onayo, wanaoilea dhambi. Yesu anawakuja, anakuja watu wapo kwenye makomoni, wale wao watu hao watalia na kusaga meno, kwa sababu nyakati zile hazitakuwa nyakati rafiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabisa, ishi ujue kuna kufa. Kama una maandalizi wakati wa kuzaa, kuna wakati wa kuzaliwa, fanya maandalizi kwa habari ya kifo. Na hapo usimwangalie mtu. So look your personal, binafsi yako jiangalie.
Amen.
Leo watu wanachelewa kwa vidole. Angalia fulani hivi, mimi kama ile nisiokoke. Utachelewa bure. Uokovu ni wa mtu binafsi.
Amen.
Siku ikifika hatua kama hii, mimi kama Kapinga nitaenda peke yangu. Hata kama mke wangu akanipenda sana, machozi yataishia hapa. Nitalala peke yangu.
Amen.
Usichukulie uokovu generally, jichukulie mwenye binafsi na Mungu wako.
Amen.
Ukichukulia kwa jumla, hapo ndio unakosea. Pale hapana Mungu, pale hapana Yesu pale. Sasa wapi pana Yesu? Yesu anataka kuishi ndani ya maisha ya mtu, sio kwenye jumuiya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anataka aishi ndani ya mtu. Yesu aishi kwenye kanisa, aishi kwenye dini. Anataka ajenge utawala ndani ya moyo wa maisha ya mtu binafsi.
Amen.
Kwanza leo tunaenda na shangwe. Si amemwacha baba na mama na ndugu zake.
Ndio.
Lazima tu, mambo mengine hayahitaji chuo kikuu, ni mambo ya kufikiri tu. Mimi ukiniona naadhibikiwa mimi, sio wewe. Heri yule anayekufa katika Kristo Yesu. Ana heri yake.
Amen.
Heri yake.
Amen.
So you are personal. Sio majority. Peke yangu.
Amen.
Ndio maana Joshua akasema wakati amekana wana wa Israeli, akamwambia mchagueni, maana wakawa wanajichanganya, mara miungu ya ng'ambo ya bahari, mara miungu ya wapi. Joshua akawageukia, please, naomba chagueni leo, kuitumikia miungu ya ng'ambo ya bahari au kumtumikia Mungu aliye hai, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Hebu mpe Yesu Kristo makofi. Chagua leo hii nani utakayemtumikia. Vijana, hakunaga hapo kuokoka ni kupita na wakati. Hakunaga kupita na wakati. Mwenye Yesu ndani, wewe ni ndio jeuri. Wala sikudanganye mtu. Umekaa mahala kwa fundi kinyozi, wenyewe tu huku mwina huku, alafu katikati unaacha kama jogoo mkali. Unajifanya wewe mjeuri. Wewe sio jeuri, wewe mshamba tu. Jeuri yule mwenye Yesu kwenye maisha yako. Sio umeacha kiduku hapa kama jogoo mkali. Haikusaidii. Haikusaidii. Ila kama mtu anaweza kujilingia, ana Yesu kwenye maisha yake.
Amen.
Tunaposoma habari za kina Danieli, akina Yusufu ambao waliwakimbia wanawake, walikuwa na Yesu kwenye maisha yao. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I say, sasa kwa sababu muda sio rafiki, tungeendelea mpaka jioni. Jamani, ninawapenda sana. Naomba muwe na Yesu kwenye maisha.
Amen.
Kwene na Yesu kwenye maisha. Itatusaidia sana kwa habari ya safari ulionayo. Nikukumbushe tu, kama una maandalizi ya kuzaliwa, unaandaa vitenge na tunatii kweli kutoka madaktari. Mpaka ugomvi nyumbani, baba fulani wameniambia vidoti doti 5, mbona 2 tu. Kakazane kwa habari ya Yesu Kristo. Vile vile mbona nadishi, na lazima ukumbuke, mbona kitabu cha Zaburi hujaninunulia? Kumbusha hivyo hivyo. Kumbusha hivyo hivyo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu unaishi duniani, unaitawala mbinguni na umeweka miguu yako chini ya dunia ukiangalia watoto wako. Tukumbushe kwenye nyakati tunazoziendea. Maana ulisema utakapoona taifa linapigana taifa lingine, na mkubwa zaidi taifa lako teule Israeli litakapoanza kushambuliwa na mataifa mengine, ndipo ule ufalme unakuja. Baba, tusaidie ili kanisa lako utukute tukiwa tayari.
Baba, ninaomba kwa ajili ya ndugu zangu ambao tupo mahala hapa, umetukumbusha mengi, hatuna maisha ya kudumu hapa. Baba, maisha yetu yanakoma. Mungu tusaidie kumaliza safari yetu salama, na bariki mkutano huu, na bariki na ndugu zangu kwa utukufu wa Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. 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 So sasa wakati huu kabla ya kuingiza katika Ayubu 17:1 inasema, roho yangu imezimika, siku zangu zimekoma na kaburi i tayari kunipokea. Na niombe timu ile ambayo imeandaliwa kwa ajili ya kushusha mwili huu, naomba tuushushe. Kazi yangu ikiisha kwenye tenzi ya rohoni kama mnayo namba 102.
Kazi yangu iisha nami nikiokoka na kuvaa kutokuharibika, nitamjua Mwokozi nifikapo ng'amboni, atakuwa wa kwanza kunilaki. Oh, nitamjua, nitamjua, nikimwona uso kwa uso. Oh, nitamjua kwa alama za misumari. Nitamjua, nitamjua, nikimwona uso kwa uso. Nitamjua, nitamjua, kwa alama za misumari. Furaha nitapata nikiona makao Bwana aliyotuandalia. Nitamsifu Mwokozi kwa rehema na pendo vilivyonipa mahali mbinguni. Nitamjua, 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 nikimwona uso kwa uso. Nitamjua, nitamjua, kwa alama za misumari. Nitamjua, nitamjua, nikimwona uso kwa uso. Nitamjua, nitamjua.
Haleluya.
Tunaishi, tunaishi, tunaishi nuruni mwake.
Ah. Ah. Haya. Haleluya.
Baba na mama tupande.
Tunaishi, tunaishi, tunaishi nuruni mwake.
Naye Bwana
Tupande baba na mama.
watembea nuruni mwake Bwana.
Natembea nuruni mwake.
Alafu wafuate watoto wale wadogo zake na dada zake.
Twatembea nuruni mwake Bwana Yesu.
Natembea nuruni mwake.
Wapande watoto.
Haleluya.
Natembea, natembea,
Twatembea naye Bwana.
Tayari?
natembea nuruni mwake.
Haleluya.
Natembea, natembea,
Tembea naye Bwana.
Wafuate babu na bibi.
natembea nuruni mwake.
Haleluya.
Oh, natembea, natembea,
Tembea. Ah.
Wafuate shangazi zake.
natembea nuruni mwake.
Tukimaliza kazi tutavalishwa taji.
Tukimaliza kazi tutavalishwa taji.
Tukiyashinda ya dunia tutavalishwa taji.
Oh, tukimaliza kazi tutavalishwa taji.
Wafuate kaka zake.
Na shangwe atapata
Taji, taji,
taji ya ushindi,
Wafuate dada zake.
taji, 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 taji,
taji ya neema, atapata taji
Wafuate wanafunzi na walimu kutoka Makambako.
na shangwe atapata Taji na shangwe atapata.
taji,
Taji ya ushindi, taji ya neema, taji, taji,
Wageni kutoka Mbinga,
oh, tapata taji.
wageni kutoka Mbinga,
Wageni toka Mbinga. Mama.
Tu.
Wageni toka Mbinga.
kutoka Makambako,
Haleluya, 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 haleluya.
kiongozi wa serikali Mahanje, baba mchungaji, wachungaji,
Shangwe, haleluya, shangwe nasema haleluya.
baba zake wadogo,
Shangwe,